Salamu alaikum na chechei popote ulipo, natumai hali yako shwari kama kawaida. Twamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia na kututakabalia kuwa na pumzi, kuyakalia makochaya, kupiga makafi na makasi ya kipindi hiki Mawimbi ya Lugha. Nakukaribisha kwa moyo mkunjufu tuweze kubanana sako kwa bako. Awali yote, naitwa Okelo Kevin na karibu kwenye kipindi kuanzia utandu hadi ukoko. Leo hii tutakuwa tunaangazia makosa ya kisarufi katika lugha ya Kiswahili, na ili kupiga jeki udadavuzi na mada hii tunao studioni ndugu Dominic Maina na vilevile ndugu Francis Onyingwa. Nikianza nayo ndugu Francis, salamu alaikum.
Alaikum salam ndugu.
Hali vipi?
Hii shwari kabisa.
Naam.
Na mtashukuru Mungu ametupa uwezo ileo basi tuzidi kupiga jeki kipindi kizima cha Mawimbi ya Lugha.
Naam.
Naam.
Kisha Profesa mtarajiwa, salamu alaikum.
Alaikum salam seneta.
Maisha yanakupeleka vipi?
Maisha tu yananiangusha, yananiamsha, ninazama, ninaibuka kama ambavyo tu pomboo na chunusi wanafanya kule baharini.
Naam.
Kwa hivyo tu kwamba siku moja labda tutaweza kutia na kugonga ndipo.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo kwa miadi ni kwamba leo tunaangazia makosa ya kisarufi. Mwanzo kabisa mtazamaji anauliza sarufi ni nini? Kabla hatujazamia mada hii, je, sarufi ni nini?
Sarufi, wengi wanafikiria kwamba walimu wajuzi ndio walianzisha sarufi. Sarufi imeanza miaka 100 kabla Yesu kuzaliwa na imeanzishwa na Wagiriki kule, ambapo sarufi ya kwanza imeandikwa na jamaa anaitwa Leonisius Thrax. Kwa hivyo kitabu chake cha kwanza kabisa sarufi ya Kigiriki. Kwa hivyo sarufi ni nini? Kwamba sarufi ni zile kaida, sheria ama sheria wanavyosema wengine ambazo zinalenga labda kuitawala lugha fulani. Kwa hivyo mtu asidhani kwamba tunapozungumzia sarufi ni Kiswahili tu kina sarufi. La hasha. Sarufi ni kila lugha ina sarufi yake. Na iwapo tutaweka sheria kakokelo tuseme kwamba hii ni lugha yetu, hizi ndizo sheria, basi ile itakuwa sarufi yetu. Sarufi itahusisha labda tutakavyoziandika zile abjadi zetu, itahusisha namna tutakavyoendeleza maneno yetu, itahusisha namna ambavyo itatawala tunavyozungumza, tunavyotunga maneno, tunavyowasiliana, tutakuwa na sheria fulani. Hivi kwamba iwapo utatuzungumza na usifuate zile sheria, yeyote ambaye anazijua atasema kwamba wewe hujafanya nini kinaitwa hujafuata kitu kinachoitwa utosarufi. Kwa hivyo wewe mwenyewe hutakuwa umezungumza Kiswahili ama lugha sanifu iwapo hutakuwa umefuata zile sheria. Na iwapo tutapata na mimi nawe, sisi ni wakulima kina mama wawili hatujasoma sarufi, tutazungumza na nitamwambia yule mama mmoja, mimi sikujuanga ulikuwa unaimba. Kisha yule atasema na mimi sikujuanga ulikuwa unarima. Sasa wataelewana na watacheka. Lakini pale hapata kuwa na sarufi ambayo imetiliwa mkazo. Lakini pale mtafiti mtaalamu akiwa pale ataweza kuelewa kwamba huyu basi hajafuata nini sheria. Na huyu ambaye atasema huyu hajafuata sheria ama atasema hawa na makosa fulani, sasa yule ndiye anajua lugha.
Naam.
Kwa hivyo unapojua lugha unajua nini? Unajua sarufi.
Naam.
Kujua lugha si kujua tu kuzungumza. Jua sarufi zake, jua maendelezo ya zile herufi za kiabjadi, jua matamshi yake, jua kila kitu, tawala ndani na nje. Kwa hivyo utakuwa unajua sarufi. Kwa hivyo sarufi kwa jumla ni zile kaida ambazo wewe ukizikosa nitaelewa kwamba umepotoka.
Naam.
Ndivyo.
Ndugu Onyingwa, makosa ya kisarufi husababishwa na nini?
Naam. Na hivi kwamba kidogo nikirejea kwake nasema kuwa hivi kwamba kwa kijumla na kwa kiduchu tunasema kuwa makosa radhi sarufi ni uti wa mgongo wa lugha yote ile. Ikiwa Kiswahili, Kiingereza ina ile sarufi yake.
Naam.
Hivi kwamba tukirejea kwenye visababishi vya haya makosa kisarufi, taanza tu kwa kusema lafudhi ni mojawapo na imekita sana mizizi kwa sababu imeathiri watu wengi sana. Kwa mfano tukisema kuwa hivi kwamba tukisema Mkisii akija hapa akianza kuzungumza, unamsikia tu atasema mimi nilikuwa na rima. Hivi kwamba unaona kuwa basi hajafikisha zile ile sarufi ambayo inahitajika katika lugha ya Kiswahili. Kwa tunaona kuwa lafudhi basi inakuwa ni kigezo kikuu na kigezo ambacho kinasababisha sana makosa ya kisarufi.
Naam.
Hasa katika unapata tu mwalimu wa shule fulani ambaye anatoka eneo fulani, hivi kwamba lafudhi kwa kijumla inajikita kimaeneo.
Naam.
Unapotoka kule nyumbani kwenu pale utakuwa una lafudhi yako. Kwa mfano kule ile sehemu ya kule atasema ni mkoa upi ule, sijui pale ambapo nazungumza Kiswahili tu, lakini najua mna ile lafudhi ya moja kwa moja.
Wapi huko? Wapi huko? Naam. Naam.
Hivi kwamba ukija pale Kisii unaona kuwa kuna lafudhi. Ukienda pale Pwani wana lafudhi yao, ikizingatiwa kuwa wana lahaja pale, lahaja ikiwa ni Kimvita, Kiunguja, lahaja zile, unaona kuwa basi atakuwa ameathirika moja kwa moja na ile lugha yake ya kwanza.
Naam.
Naam.
Sijui Mwenzangu hapa amesema kwamba Mkisii atasema ninarima. Sijui mbona umetumia Mkisii, kwamba unataka kusema kwamba labda lafudhi husababishwa na kabila ama wamaanisha nini?
Naam.
Kivyangu lafudhi husababishwa na mazingira ambayo mtu yupo. Kwa mfano naweza nikawa mimi ni Mgiriama, lakini kwa kuwa naishi katika mazingira ya Ukikuyuni, nikiulizwa mimi ni nani, nitasema mimi naitwa Poro Ithanga.
Naam.
Kwa hivyo si masuala ya kabila hapa, na hivyo ndio tunafaa tuelewe kwamba sarufi yenyewe pia inaathiriwa na mazingira kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hivyo lafudhi yenyewe itakufanya we mwenyewe ukose kufuata zile kaida za lugha fulani. Kwa hivyo iwapo utaenda pale utasema dhadha hivi ni dhadhita. Sasa pale yale mazingira yamekuadhiri. We badala ya kusema sasa hivi ni saa 6, zile abjadi umebadilisha, lakini maana katika yale mazingira itaeleweka. Lakini mtaalamu akija atakueleza kwamba hapa umenoa. Kwa hivyo kivyangu kwamba visababishi lafudhi ikiwa mojawapo, pia kuna kisababishi kingine ambacho ni watu wanataka kujipa sifa ama wale waandishi wenyewe wanataka wapate sifa. Kwa hivyo iwapo Kakokelo leo utaibuka useme kwamba nomino sukari ni ngeli ya easy na labda sisi tumezoea ni ee ama tumezoea ni ee, ukiuke basi utapata sifa, watu watasema huyu mtafiti anasema hivi, na pale utafurahia. Kesho wengine wataibuka, wataanza kupinga, watapinga sarufi, watapinga. Kwa hivyo zile zinaitwa yale malengo ya mtu binafsi, labda nataka nijulikane, yanasababisha sarufi yetu kupotea kabisa, hususan sarufi ya Kiswahili. Kwa mimi nitaibuka kesho na nitasema kwamba labda neno hili hapana, lisiwe hivi, basi nitakuwa nitatajwa siku ile nzima, nitaangaliwa, nitaangaziwa kwenye mitandao, huyu profesa amesema hivi, huyu daktari amesema hivi.
Naam.
Kwa hivyo mimi nitapata zile sifa, lakini labda nitakuwa nimewapotosha wengi.
Naam.
Kumbuka kwamba watu wengi ambao wanataka kuwa maarufu ukiuka yale waliofundishwa. Ndiposa hata kina Euphrase Kezilahabi walipokiuka mafundisho ya kina Shaban Robert wakaanza kuandika masuala ya kidhanaishi badala ya kuandika masuala ya uhalisia.
Naam.
Kwa hivyo wakawa maarufu. Kwa hivyo katika sarufi tukijikita katika kupata sifa zetu, na basi tutakuwa tunakiuka yale ambayo yamewekwa, basi sisi wenyewe tutapata sifa ndiyo, lakini tutakuwa tunapotosha sarufi.
Naam.
Kwa hivyo hizo ni mojawapo ya sababu ambayo inaongoza sana sana nchini Kenya na nchini Tanzania, mataifa yote ambayo Kiswahili kinakuzwa. Pili, kuna migogoro kati ya wale waandishi wenyewe. Kuna waandishi watatokea leo na wana siku hizi wanashirikiana, utapata waandishi wanaandika kitabu, waandishi watatu, wengine watatu wanaandika kitabu, lakini hoja zao zinapingana, kwamba huyu atakuwa na msomo huu, huyu atakuwa na msomo huu. Sasa pale sarufi, wanafunzi sisi tunatumia vitabu vya hawa waandishi. Sasa tutafuata nani? Tutasoma huyu leo, huyu atasoma huyu kesho. Na tutakapokuwa tukifanya ulumbi, basi mimi nitafuata sarufi niliyofundishwa na mwandishi huyu, na huyu atafuata sarufi aliyofundishwa na nani?
Naam.
Na mwandishi huyu mwingine. Kwa hiyo pale kwa kile utapata kwamba Kiswahili kitapotoka kisarufi, kwa sababu hatimaye sisi wote tutamaliza shule, tutaenda, tutakuwa wahariri, tutakuwa nini? Kila mtu atahariri kulingana na kitabu alichosoma na si kulingana na hali ilivyo ya kawaida.
Naam.
Tujue kwamba Kiswahili kinakuwa. Kwa hivyo iwapo bado umebaki kule nyuma na kufuata vitabu vya mtu fulani ambaye bado kuna mgogoro, kwa mfano neno ngeli maiti, hadi sasa hivi utapata kwamba kuna waandishi wanazozana.
Naam.
Kwa hivyo iwapo mimi nitabakia kwamba ni easy, hata miaka 10 baadaye nikiwa mhariri wa labda habari, yule mtangazaji wa habari atatangaza habari kulingana na namna nilivyozihariri mimi. Nilisema maiti ni easy, atazihariri vile. Tutakuwa tunapotosha kizazi. Kwa hivyo lazima tujikite katika kuangalia haya makosa moja kwa moja, waandishi na wale watafiti washirikiane, waje pamoja, wachangizane bia, na baada ya pale basi tuibue jambo moja ambalo litakubalika na kila mtu. Basi tutakuwa tunaokoa sarufi yetu, maana tukizika basi sarufi yetu Kiswahili hakitapoteza maana.
Naam.
Naam.
Na unaposema mitazamo ama maoni tofauti ya waandishi, unadhani suluhu nini? Kwa sababu ukisoma Kiswahili Mufti utaambiwa kwamba neno mvua, sukari, damu ni baadhi ya nomino zilizo katika ngeli ya izi, lakini ukisoma Kiswahili sanifu nomino hizo zimewekwa katika ngeli ya ee. Nadhani suluhu ni nini?
Sasa pale kwanza ni tubuni ama tuje na shirika baraza moja la Kiswahili Afrika Mashariki ama duniani kote.
Naam. Naam.
Sasa hili baraza nalo litashughulikia utafiti wetu utakaofanywa na vibaraza ama na vyama mbalimbali katika mataifa mbalimbali. Ule utafiti uletwa pamoja na hatima ya ule utafiti wao wote utatolewa ama utaandikwa baada ya kuangaziwa na lile baraza moja. Kwa hiyo pasiwe na kwamba kuna huyu atafanya hivi kabla ya kupata ushauri kutoka kwa lile baraza. Kwa hivyo iwapo mimi nitaandika kitabu leo, kabla ya kukichapisha kinahusiana na sarufi, basi ni vema Kiangaziwe na wale wanajopo wa lile baraza kuu ambalo litakuwa baraza la hata tunaweza buni baraza dunia nzima, baraza moja pekee. Sasa lile ndio litakuwa la mwisho. Sasa pale ndio Kiswahili kitakuwa sanifu zaidi na vile tutakuza, kwa sababu sasa hatimaye hata nikiandika hapa chini utafiti wangu utaishia kwa baraza, baraza litaamua hivi. Sasa tutakuwa tunafundisha kitu kimoja, lakini pasiwe mimi nitaandika leo ili nipate sifa, kesho nampinga mwandishi mwenzangu, msomi mwenzangu kwa kuchapisha haraka haraka, na watu wengine wanaanza kusoma na watafuata yangu. Kwa hivyo lazima tuwe na tubuni na tupendane, tusipingane, tusirushiane maneno, tuje pamoja, tunajenga nyumba moja, tusipiganie fito.
Ndugu Onyinkwa, katika kuchangizana tu.
Naam. Hivi kwamba ndugu Dominic Maina anaposema kuwa tunapotaka kufikia suluhu na sisi ni wawili, lazima tupingane mwanzo kisha baadaye tufikie suluhu. Ni kwamba kusema kuwa tusije tukapingana, utasema kuwa utasema kuwa mtoto hiki mimi nisikupinge, basi hatujafikia suluhu, basi.
Lakini tupingane kwa upendo, tupingane kama mandugu, kwamba tusije tukapingana tutoane damu.
Naam, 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 hivi kwamba tuwe na vile vigezo vya kuzingatia katika.
Naam. Na Waswahili wanasema kwamba mwenye busara mara hunasihika na muungwana kivuliwa nguo chutama.
Naam, bila shaka.
Kwa hivyo tunapokosoana basi acha tuje tukubaliane hatimaye, tusikosane tukisha tuendelee na hiyo misimamo yetu thabiti kushikilia kani kana kwamba ni tamaduni ambazo zinatulemaza.
Naam.
Naam.
Wakati unabadilika, kwa hivyo nasi tuwe tayari kubadilika. Hivyo tu hilo ndio tatizo, hilo ndio suluhu ambayo tunaweza tukatoa.
Naam, hivi kwamba tuchangizane toka tumeafikia ile misamiati ambayo inafaa.
Naam. Bila shaka
Naam, hivi kwamba nikiangazia katika kigezo kingine cha kuwafikisha ile mbinu ya makosa kisarufi itakuwa ni athari ya Sheng. Ni kwamba tunaona kuwa Sheng tangu ianze imekuwa pingamizi kuu katika lugha ya Kiswahili. Ni kwamba Sheng nayo imeleta matatizo sana katika lugha ya Kiswahili na imechangia kuwepo kwa makosa kisarufi.
Naam.
Kwa mfano yale matumizi ya ile lugha ya Sheng utapata kuwa mara nyingi yale maneno ambayo anatumia pale ni mchanganyiko wa lugha mbili, kwa mfano Kiswahili na Kiingereza. Kutokana hapo basi, atakapokuwa akitunga sentensi moja, iweje amezoea kutumia Sheng, atakuwa basi azingatie ile sarufi na upatanisho wa ngeli. Hivi kwamba basi unaona kuwa atasema mtoto yule akifika nitakilipa. Unaona basi amezoea ile matumizi ya nini, ya ile Sheng ambayo mara nyingi haizingatii nini, haizingatii ule usarufi ambao unafaa. Ni kwamba kutokana basi na matumizi ya Sheng unaona kuwa basi yale makosa ya kisarufi huwa mengi na yanazidi kuongezeka.
Naam.
Hivi kwamba kama lugha ya Kiswahili basi basi itakuwa tuwe na ule mchango wa moja kwa moja, tuzidi kulemaza lugha ile, japo ni lugha ambayo imejisimamia yenyewe. Nakumbuka siku moja tulikuwa tunakinzana na ndugu Dominic Maina mahali fulani tu chini ya mti, tulikuwa tukaangazia, je, lugha ya Sheng je ni lugha ambayo inajisimamia?
Naam.
Ndugu Maina atakueleza jinsi ambavyo aliniambia kuwa lugha ya Sheng ni lugha ambayo inajisimamia, japo lakini ikiwa ni lugha.
Lakini katwa silani sikubali kwamba haijajisimamia.
hapo tulikuwa kwenye kilinge cha wachawi. Sasa mchawi akifichua milima ya wenzake
Naam.
Naam.
huuawa. Ndugu yangu, sasa utajiandaa tu kwenda ahera.
Naam. Naam.
Na nakumbuka siku ulijitetea vizuri sana kusema kuwa lugha ya Sheng ni lugha ambayo imejisimamia wakati mwingine.
Naam.
Basi kwangu mimi nikamkata kalima na kumwambia la, ikiwa inapinga lugha yetu adhirafu ya Kiswahili, basi sioni iwapo ni lugha ambayo inajisimamia. Ni kwamba basi lugha ya Sheng sisi kama wale ambao ni waasisi na wapenzi wa lugha ya Kiswahili tuzidi kuilemaza, kwa sababu kwetu inatupa pingamizi. Na hivi karibuni kutokana na vijana ambao wanapenda matumizi ya lugha ya Sheng, tutaona Kiswahili kinazidi kuangamia, lakini tupige jeki kabisa ili tuweze kulemaza lugha ya Sheng.
Naam.
Naam.
Kaka Okello anapo huyu bingwa nafikiri amefichua siri ambazo huwa tunazo, lakini tutazungumza baadaye.
Naam.
Naam.
Sasa kuna ili swala la upotoshi kutoka kwa wakubwa wazee wetu ambao ni walimu, wale watangazaji na wale tunawaamini sisi kwamba ni watangulizi wetu katika somo hili la Kiswahili.
Naam.
Kwa hivyo utapata kwamba utampata mwalimu anaingia pale darasani, na kwa sababu mimi namwamini ni mwalimu wangu, najua kwamba hana makosa, na kuna walimu wengine hawapendi kukosolewa hata ukimkosoa atakwambia toka nje, na miaka mingi ikija baadaye utapata jamaa anakuambia mimi nilisomea kwenye dirisha.
Naam.
Unajua wengi hawaelewi kusomea kwenye dirisha ni ile ulikuwa unafukuzwa nje, unatumwa nje kila wakati.
Naam.
Sasa unaenda pale kwenye dirisha unasikia tu anachosema, unanakili. Kwa hivyo walimu wanachangia vipi makosa ya kisarufi? Kuna walimu ambao hawatafiti. Kuna walimu hata hapa shuleni wanafanya somo lakini hawana hata kamusi. Kuna walimu ambao hawajui be wala te.
Hata matini ama notes hawana.
Wanafunza tu silabasi, wanafuata leo wanafunzi tuko ukurasa wa 10, msome huo ufahamu uko pale, mjibu maswali, baada ya pale basi nataka kuyapata ofisini.
Naam. Naam.
Na kila mtu afanye hiyo kazi. Anarudi, anamaliza kitabu, anasema sasa tumemaliza silabasi, tusubiri mtihani. Si tumemaliza.
Alafu walimu wengine wakisahihisha wanaangalia index 1 ama ile yule wa kwanza darasani.
Sasa wakati wa kusahisha hata insha pale anaangalia.
Naam.
Kwa hivyo iwapo tu utakosea watu wasiandike majina, utashangaa Juu itakuwa chini na chini itakuwa juu hiyo siku.
Naam. Naam.
Kwa hivyo walimu wanapotosha sana kwamba wafanye utafiti na yale ambao wanafunza sisi tunayaamini sana. Kwa hiyo mwalimu akija tu aseme leo ni hivi, basi tunakubali. Kwa hivyo sarufi pale itakuwa tunaizika tu moja kwa moja. Kwa hivyo hao ni walimu. Watangazaji je? Kuna watangazaji ambao pia ambao sitawalaumu sana, nitawalaumu wale wahariri wao, kwa sababu jambo lishahaririwa, ile mtangazaji nafasi yake ni kutangaza kile ambacho kimehaririwa.
Naam.
Kwa hivyo wale wahariri pia wanafanya makosa, na haya makosa yanatokana na tafsiri mbaya ambazo zinafanywa. Kwa hivyo tafsiri ikifanywa mbaya, moja kwa moja, basi italeta makosa ya kisarufi, na yale makosa yataendelezwa, yatatangazwa na yule mtangazaji, na sisi vikembe tukiwa pale chini tutayasikiliza, tutayafuata na tutayaigiza tu kesho yake.
Sasa ndugu Dominic, naomba nikukata kalima, tupige tama la maji, tukirudi tutakuwa tunazamia zaidi masuala haya ya kisarufi.
Naam.
Mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni Mawimbi ya Lugha na hiyo unaitazama ni KUTV. Kwa sasa tunapiga tani saumu na nakuacha na kitengo cha mshairi. Endelea kutazama KUTV.
Ua langu limeniua, ua langu limeniua. Kabla sijapata jiko niliokota mafiga nikatafuta kuni ili nipate makaa ya moto. Alichimbuka kiumbe jivu japo usiku wa giza tena na mvua, ishara ya tukio la kimiujiza. Anamea kama mimea, sasa ana uwezo wa kutapatapa na kutembea. Akili za kijasiri, mara kadhaa bakuli ya maziwa sawa na paka. Tena ukimsongelea mate anakupaka. Ni mchanga sana, wakati wote anachezea mchangani. Ukimnyima chochote unaweza ukajipata taabani. Amekuwa na penzi hadi sasa nataka kuwa na mpenzi. Ni ua fulani sasa limekomaa likazingira jumba la kuhuzunisha na likarembesha machafuko na ghasia. Mimi nampenda japo anakwenda na mawingu, yuko timamu kimaongezi japo kasoro kiakili. Hii ni sawa na wingu zito, amejaa maji na ndoo zile ngurumo na wingi wa mrurumo. Ua langu limeniua, ua langu limeniua. Nina picha fulani ambazo nimezihifadhi akilini. Yeye ana maktaba fulani ambayo ameiweka moyoni. Sote tuna nyanja za maonyesho rohoni, basi na inamikili katiba vipengele kadhaa, vipengele kadhaa hadi vya kuhukumisha. Basi hii ni bahari fulani isiyokuwa na mwisho, hii ni hatari fulani isiyokuwa na vitisho. Ili kizaliwe kingine lazima kife, yani bovu ni moja moja, najumuisha yote mabovu. Ukiona unamwinda nugu unasababisha miti yake kuteleza, mwisho unampata tu kule pia ataliwa, maana wanyama wote wako na akili sawa. Ua langu limeniua, ua langu limeniua. Basi ukiona lolote hapo juu, umeona lolote, yani moja, mbili, hiki kile, huyu na yule, hapo umeona chochote. Basi tabia zake zikamfanya basi akose zake tabia. Sio kwamba alikuwa mbaya, alikuwa mzuri. Uzuri wake wa mbeleni unamfaa sasa hivi aonekane mbaya. Basi mtihani wake usipopita mwanzoni hautopita kileleni. Sana mshamba wa kijiji aliyegeuka mjanja wa jiji, akachora kwa karatasi akafutia kamasi, japo magonjwa ni mengi, anaahidi na spidi ya kuepa hata risasi. Anapigwa mara saba kwa siku. Hii ni sawa na kengele ya kanisa. Anauza gongo, anauza bangi, amechimbia kisima yuko maji, anaishi kijinga kwenye mazingira ya ujuaji, anawashwa kizimwa, wakati mwingine hata kwa maji. Na kwa sasa akihesabu alizopoteza, anaweza akapoteza alizohesabu, lakini anaweza akarudi yeye akitaka, yeye akirudi. Hii ni licha ya kuwa amezaa, akatoa, akatoa, akazaa. Mtoto wangu amegeuka mkiwa, duniani nyinyi wote mkiwa. Basi kati yetu kulikuwa na milima na mabonde, bahari na nchi kavu. Nimemjengea daraja, mwambieni arudi, na asiponikuta aambiwe kwamba nimekwenda kumtafutia, aonyeshwe kitanda changu ili apande mgomba na maua. Hii yote ni sababu ua langu limeniua.